Nimetoka home, nimefika Makongo hapa, nimefika mitaa ya genge la Kipotoshi. Kipotoshi muuza genge, mshindani wa Ankoti. Ankoti ana genge lake na Kipotoshi na genge lake. Huyu hapa, yule pale wanapiga piga picha. Ngoja nimuone muuza nyanya, Kipotoshi muuza nyanya. Nipite hapa. Nyie wauza nyanya? Kipotoshi muuza nyanya yuko wapi?
Eti unanizuga, umeamka asubuhi umeenda huko eti ukisema umefikia kwako.
Eh bana, nipo kwa muuza nyanya Kipotoshi pale. We muuza nyanya? Si nipo mwenyewe? Oya.
Kwanza yeye bwana anasema wewe ni muoga unakimbia.
Hebu ngoja, yani ili genge nalo la kuchukua daftari. Hata kama mali bila daftari potea bila habari, sio hivi jamani.
Hii hapa utapotea tu hata kama habari hauna.
Kwamba nyanya zitapotea. Hata kama habari hauna jamani. Ndo daftari.
Umelala wapi?
Sikwangu.
Ah, tunajuana ndugu yangu.
Wewe bwana. Wewe niko na muuza nyanya hapa. Sasa hivi daftari halina jokes, lina bei za nyanya.
Vitu ambavyo tumeuza mpaka sasa ni juisi tatu na juisi moja. Na madogo anataka eti niwalipe na wao hapa hapa.
Vitu wanavimaliza wenyewe, wanavila wenyewe. Ah, ndugu yangu, hebu ngoja nikuungishe hapa leo.
Eh.
Pilipili, ongeza pilipili. Nini?
Dada, niletee na mimi maji ya kunawa jamani.
Nini? Hebu wewe sikiliza kwanza. Maji ya kunawa nini? Wewe tumepanga tukutane hapa, umekuja na rafiki yako. Lete supu, lete supu. Hii supu ya nini?
Ya kichwa.
Kichwa cha nini?
Cha mbuzi.
Maana mwenyewe nina vichwa viwili hapo. Ukisema tu cha kichwa cha mbuzi, shilingi ngapi?
12,000.
Andaa hiyo hela utalipa hapo.
Nilipe vipi tena baba Chambuso? Kunawa kwenyewe mimi sijanawa.
Ongeza pilipili, ongeza pilipili. Nini?
Dada, niletee na mimi maji ya kunawa jamani.
Nini? Hebu wewe sikiliza kwanza. Maji ya kunawa nini? Wewe tumepanga tukutane hapa, umekuja na rafiki yako.
Sasa baba Chambuso jamani, kweli una chakula.
Umekuja na rafiki yako. Sasa rafiki yako mimi simjui na hamjui bajeti yangu. Ah, tamu.
Maana mume wangu jamani, wewe baba Chambuso, mbona unakuwa hivyo lakini?
Wala sio hivi, utaratibu kama Ulaya, kila mtu akitoka na mkeo anajilipia. Wewe unajuaga Ulaya watu wanajilipia. Rafiki yako kaja na pochi kubwa lina tishu tu. Hamna hela. Au mtu wa Kigoma eh?
Wa Kigoma mua.
Na wajua watu wa Kigoma wabishi.
Kwa baba Chambuso, supu yote unakunywa mwenyewe jamani, mbona unatufanyia hivyo wewe baba?
Nyinyi watani zangu. Nilikwambia kunywa chai nyumbani. Mwanamke haipendezi kunywa supu, unakunywaje supu?
Sasa wewe umesema tunaenda nani? Tunaenda shuleni kwa mtoto. Sasa hivi unakuja hapa tuwaiwai, haya tunakuja hapa basi tule wote.
Kwanza hiki nilimnunulia mwanangu hiki. Hiko imeandikwa special for kids, unavaaje wewe mtu mzima? Hao ndio watu wazima ovyo.
Amekuwa hayo.
Juzi nimeenda kwa mganga. Nitaka nikufiche, bora nikwambie. Nimeenda kwa mganga anipe dawa ya kumpenda mke wangu nisimfanyie vitu vya kijinga. Nimefika nimemkuta mke wangu nani, mganga anampiga mkewe.
Dada, tuletee na sisi maji ya kunawa.
Dada, leta maji ya kunawa.
Wanawe miguu shika, labda anawe miguu sio anawe wenye supu. Na ukiwaletea supu chukua na hela kabisa. Mmebebana bebana kama makontena, mmekuja hapa kumbe hamna hela.
Baba mkavu wewe. Mbona wewe baba unakuwa mkavu hivyo?
Shemeji.
Naam, ndio mimi ulikuwa unanisikia kwenye vitabu eh?
Chakula nacho cha kumnyima mtu.
Ngugi wa Thiong'o, Chinua Achebe, Mabara the Farmer ndio mimi.
Chakula nacho cha kumnyima mtu.
Chakula sio cha kumnyima mtu, chakula cha kununua.
Sasa cha kununua sasa ndio tununulie.
Kama Ulaya, Beckham akitoka na Victoria atalipa yeye.
Mhudumu, tuletee hiyo supu atalipa baba Chambuso.
Beckham akitoka na Victoria Beckham analipa Victoria Beckham. Kwa ni kama Ulaya jamani.
Basi naomba nionje kidogo mume wangu.
Hapana, hapana, hapana.
Mume wangu kidogo.
Tutagombana, tutagombana, nitampigia mama yako simu nikupe talaka urudi kwenu.
Vitu vidogodogo ndio vitu vidogodogo vinaachanisha ndoa hivi.
Kwa ajili ya hii supu. Ah, basi nisimulie hiyo issue ya mganga.
Nimeenda kwa mganga ili nikupende wewe. Nikakuta mganga naye anapigwa na mkewe. Si ujinga huo? Nikachukua hela yangu nikarudi. Nikakumpa mganga 500,000. Maana kuna siku nimempigia mganga mmoja yuko Yombo, akasema usinipe hela niagizie vocha, nitumie vocha. Nikajua hapa hamna mganga Dar es Salaam. Mimi nikaendelea kukiweza. Natembeza, wanachezea. Jamani supu tamu, hii ndio kula kwa macho. Unasikiaga kula kwa macho.
Shemeji, na wewe naomba na kidogo.
Naomba na sisi kidogo. Wewe una bwana? Umri wewe una bwana? Mtoto unaye kweli? Hujashajiuliza kwa nini utongozi? Naomba sana hela. Yaani sasa mwanamke ukimuona tu, kodi imeisha, gesi imeisha. Ada nini nini?
Na kufukuzia nzi.
Acha nzi sasa kale wapi? Nzi wanafanya kazi hapa. Kocha mwana nzi kaajiriwa. Mwache yale hapo. Wewe uli nzi atakula wewe uli.
Baba upendeki wewe.
Mwambie rafiki yako. Akitoboa huu mwaka.
Baba upendeki wewe, nzi.
Chana. Bwana yeye jipende kwanza mwenyewe bwana. Love yourself. Hapa ishachiba. Dada. Njoo kaimwage nimeshiba. Nini?
Sasa utupe sisi tunywe. Ukaimwage vipi tena?
Njoo kaimwage nimeshiba.
Ah, baba Chambuso.
Wewe dada, inaonekana ulipopanga hapana ubora. Dawa za kunguni hizo za kunguni, viroboto, mende, panya, nunua. Sisi tunapokaa mna wadudu.
Soko.
Wewe umeona umetoka lashes. Unaishi chumba kimoja? Huyu dada anakaa chumba kimoja, mali zako zote unaziona, jiko la mkaa, jiko la gesi, kuni, kabati.
Umenileta kwa shemeji aje kunisimanga.
Baba Chambuso, sio vizuri kusimanga watu. Supu tunyime. Haya basi uanze kumsimanga mtu.
Dada njoo.
Hebu tupe basi.
Ah, kamwage. Nimeshiba.
Eh, baba Chambuso.
Hapo niletee maji na bia mbili. Nyinyi mtakula kwa kuona leo. Huyu hajasema kama anakuja na rafiki yake, kosa lake mwenyewe.
Semekana nyinyi walimu matroni mnaokaa kwenye shule za boarding, mnakaa na watoto wetu, my mistress sio sana, ila hawa matron wanaitwa madam. Madam, ukienda kwenye shule za Kiingereza ukisikia kuna madam, hela utamtumia madamu wangu. Madamu, mna malalamiko yenu, inasemekana zile hela hazifiki kwa watoto, wazazi wanalalamika. Unaweza kukuta madamu mmoja anadaiwa mpaka 150,000 ya mtoto, anapewa 20,000 ampelekee mtoto, anampa hela nusu nusu. Walimu nyinyi mnajiita madamu wa shule za boarding, wanaposema watoto wetu, inasemekana hamuwapi watoto wetu hela yao, na hata mkiwapa pungufu. Yaani mtoto akikuja kukuomba hela unajipitisha pitisha, unamkaripia, we hebu nenda darasani na kipindi mie. Yaani akija, oh basi mimi naomba hela kidogo naumwa. Unaumwa tako wewe? Nenda Mwaisela, nenda Kibasila, nenda Moi, kaangalia watu wanaumwa. Nenda Sewaji. Mtoto katumiwa hela na mzazi wake, mpe. Unampa nusu nusu, unampa nusu nusu, nusu nusu. Ah. Yaani mwalimu naye matron naona kwa kama mtoto. Yaani mzazi anahudumia watu hawa wawili. Mtoto akiletewa hela mpelekee. Mtoto mpaka anasahau. Kila kitaka hela yake unamletea ukali, unamkalia kwa juu. Kila kitaka hela yake unamkabia juu kama PSG. Ah. Twende na watoto.